Mimi naitwa Kazembe Telela, mkazi wa Peramiho. Nashukuru sana ujio wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwenye jimbo letu kwa kweli hakutuacha nyuma, na alikuja kwenye kampeni kumtangaza Magufuli, na sasa amekuja mwenyewe kwa mafanikio kama rais wa awamu ya sita. Tunashukuru sana ujio wake. Alafu pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kusimamia ulinzi amani ya Tanzania, na namuomba hapa asimame kwa dhati, wala asiogope eti kwa kuwa mwanamke. Asimame kwa dhati, asiogope hata kidogo, afanye kwa juhudi zote, na sisi tunamuunga mkono.
Kwa majina naitwa Zakaria Haule, ni mkazi wa hapa Peramiho, lakini najishughulisha na shughuli ya bodaboda katika kijiwe cha hospitali Peramiho hapa St. Joseph. Kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba namshukuru mama kwa kutukumbuka katika engo yetu, hasa kwa maana kipindi cha nyuma watu tulikuwa tunasumbuliwa sana na bodaboda. Sisi kama bodaboda tulikuwa tunasumbuliwa sana na polisi na nini, kwa hiyo ilikuwa changamoto katika kupata kwetu kipato, ila tunamshukuru mama kwa kuifanya hii ajira yetu kama, yani kwa kuifanya kazi yetu kama ajira rasmi. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi kwa uhuru, wala tusumbuliwi na jambo lolote, ila tunamshukuru sana mama kwa engo hiyo kutugusa yani. Tunapenda kuomba kwamba kwa awamu nyingine labda pengine akipata nafasi ya kuja huku, basi tupate hata nafasi ya kukaa naye chini kuzungumza naye mawili matatu sisi kama bodaboda. Ila kikubwa tunampongeza kwa kazi zake nyingi anazozifanya, pia tunamkaribisha sana sana Songea hii au Peramiho hii.
Barisa Yoni. I'm Dr. Oswald Mora from Cuba. I work in Peramiho around 10 years ago. I'm very happy to see that our hospital is growing actually. And thanks to the institution and the government that help in personnel and even to support and buy some machines and another supplements. We say thank you to the government, thank you to the institution, and thanks to President Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Felix George Simba, nafanya kazi hapo hospitali ya Peramiho Hospital. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametupatia ajira, tumepata ajira, tunalipwa na serikali, tunalipwa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Awali tulikuwa tunalipwa na mission, lakini sasa hivi tunalipwa na serikali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.